Nataka nimtaarifu Mheshimiwa Lema kwamba imeandikwa katika Biblia, wanyenyekevu, watii, wapole ndio watakaoona ufalme wa Mungu, bali wakorofi, wabishi, waifanyao jasiri katika jeuri ya mioyo yao hawatauona ufalme wa Mungu.
Taarifa, Mheshimiwa Waziri. Jamani, anayepewa taarifa ni Mheshimiwa Lema, hampewi nyinyi. Sasa tumwachie Mheshimiwa Lema aliyepewa taarifa aipokee.
Mheshimiwa Spika hakusema kitabu, lakini Biblia hiyo hiyo Mithali 16:12 inasema wafalme wakitenda asio haki ni chukizo, maana kiti cha enzi huthibitika kwa haki. Mheshimiwa Spika,
Waheshimiwa, mnageuza kanisa bunge kuwa kanisa sasa.
hapana. Hapana Mheshimiwa Spika.
Mtaacha watu waokoke hapa.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, naomba mlinde sana muda wangu.
Mheshimiwa Lema, endelea.
Mheshimiwa Spika, nasema hivyo kwa sababu gani Mheshimiwa Spika? Mheshimiwa wabunge, tuisaidie nchi. Mimi kuna siku mke wangu Mheshimiwa Spika alikuwa anaambia wanangu, nataka msome sana, muwe kama profesa. Mtoto wangu mmoja akamuuliza kama profesa nani? Mke wangu akasema ngoja ni Google. Ngoja ni Google. Tunataka Mheshimiwa Spika, madaktari na maprofesa walioko ndani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi wawe mashuhuda wa kupigania haki ya taifa hili. Leo Mheshimiwa Spika, msiporuhusu mijadala huru ambayo imeruhusiwa na katiba hii kwa wabunge ndani ya bunge, tunaenda kuongelea mambo wapi ya kusaidia taifa hili? Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Hussein Mwinyi ni mtoto wa Mzee Mwinyi. Baba yake leo ana faraja, mtoto wake ni waziri yuko bungeni. Beni Sanane ni mtoto wa Mzee Focus. Beni Sanane amepotea, hajulikani alipo.